Oh yeah, bana mambo vipi? Mimi naitwa Jackie Charles and this is Rick Media. To check kupitia Instagram, Facebook na Twitter ni Rick Media TZ, na usiache kusubscribe kupitia YouTube channel yetu ambayo ni Rick Media ili wa kwanza kupata kila update ambayo tutakuwa tunakuwekea. Hii ni e-trending, yani entertainment trending stories zote za entertainment ambazo zinakuwa zina trend, basi hapa ndo mahala pake kupitia social networks, lakini pia vile vile kwenye blogs tofauti tofauti. Na mtu ama msanii au kitu ambacho kiko kwenye trend sasa hivi ni kuhusiana na Alikiba, King Kiba, all the way from Kings Music Group. E bana, Alikiba anaendelea ku make headlines toka aweze kumjibu Diamond Platnumz siku ambayo alimualika kwenye show yake ya Wasafi Festival, ambapo alisema kwamba management yake inafanya maongezi ama mazungumzo na management ya Alikiba ili Alikiba aweze kupata nafasi ya kuperform kwenye jukwaa la Wasafi Festival Dar es Salaam tarehe 9 mwezi wa 11. Lakini Alikiba aliweza kujibu, ambapo jibu lake lile bwana liliweza kuzua mshangao kwa watu wengi sana, wadau wa muziki, lakini pia vile vile mashabiki na hata wasanii wengine pia. Lile jibu lile ambalo Alikiba aliweza kulijibu, aliweza kuposti picha na kuandika. Unajua ni kitu ambacho kilitrend kwa muda kama wa wiki hivi. Na kukumbusha tu, aliandika hivi: usiniletee mambo ya darasa la pili, unaniibia penseli alafu unanisaidia kutafuta, unikome. Mwanaume huwa anaongeaga mara moja tu. Sasa ukitaka nikuweke uchi watu wajue unayonifanyia, hata kwenye hilo tamasha hatakuja mtu. Sasa tuishie hapo na kutakia tamasha njema. Akaweza kumention pale na jina la Diamond, lakini sasa hivi ukipitia kwenye ile post ameweza kutoa jina la Diamond. Hilo ndo lilikuwa jibu la Alikiba kwenda kwa Diamond, kulingana na Diamond kusema kwamba anamwalika Alikiba kwenda kuperform kwenye show ya Wasafi Festival ambayo wasanii kibao wanapata nafasi ya kuperform pale, kuanzia bendi, solo artist, makundi, lakini pia vile vile wasanii kutoka nje ya nchi kama vile Meddy kutoka Rwanda, Wizkid, Tiwa Savage kutoka Nigeria na wasanii wengine wengi wengi zaidi. So jana bwana, Diamond kwanza ameachia ngoma. Tumeweza kupiga story kuhusiana na hilo Baba Lao. Ngoma moja kali sana ambayo jana ameweza kuiachia, au sio? Baada ya Diamond kuachia ngoma, sasa Alikiba naye akaja na ya kwake bwana, aka post video jana na kusema kwamba ana special announcement. Embu msikilize hapo.
Habari Tanzania, naitwa Alikiba. Siku ya tarehe 8 mwezi wa 11 nitatoa tamko langu rasmi. Nawaomba waandishi wa habari tukutane Ramada Enco Posta saa 12 jioni.
Oh yeah. Bana, kama ulivyoona kwamba ana special announcement na kesho amewaalika waandishi wa habari wote kwenda pale kumsikiliza ni kitu gani ambacho Alikiba anataka kukisema. Lakini pia baada ya hapo amesema kwamba watu wakutane Elements. Sasa Elements pale bana ni sehemu ambayo ni club fulani hivi. So watu wanaendaga pale kama mtu ana launch nyimbo anafanya nini, tumekuwa tukiona wasanii wanaenda pale. Sasa ni muda mrefu toka Alikiba atoe nyimbo mpya. So hii inamaanisha nini? Kwamba Alikiba kesho anaweza akaachia ngoma, au Alikiba anaenda kujibu kuhusiana na ile issue ya Diamond, kwa sababu baada ya kumjibu kwamba hatoweza kuhudhuria tamasha lake, mambo ya penseli na nini na nini, kumekuwa na utani mwingi sana kutoka kwa upande wa WCB kwenda kwa Alikiba kuhusiana na penseli na vitu kama hivyo. Kwa hiyo watu wanajiuliza, mashabiki wanajiuliza kwamba kesho Alikiba anaenda kuzungumza nini, anasema nini, kuhusiana na kitu gani, anatoa wimbo au kundi lake lile linatoa wimbo, au anaenda kujibu kuhusiana na Wasafi Festival, au unahisi itakuwa ni kitu gani? Kupitia comment box hebu niambie hapo chini. Au Alikiba amekubali kwenda kuperform kwenye Wasafi Festival? What if Alikiba akiwa amekubali kuperform kwenye Wasafi Festival? Mimi nadhani itakuwa ni kitu kizuri, kwa sababu tumekuwa tukiwaona wawili hawa wakiwekwa kwenye mabifu ya hapa na pale, japokuwa Diamond amekuwa akijishusha mara nyingi sana na kusema kwamba yeye hana beef na Alikiba ni kaka yake, ni mtu ambaye anamheshimu na vitu kama hivyo, lakini kwa upande wa Alikiba imekuwa tofauti sana kusema kwamba labda hawezi kushiriki kwenye tamasha lake, hawezi kufanya hivi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo huenda labda Alikiba ameona sio kesi, sio deni, acha mimi niachane na haya mambo niende nikaperform kwenye Wasafi Festival. Point ya msingi ni wewe kuendelea kukaa karibu na sisi ili tuweze kukupa update zote ambazo zinakuwa zinatokea. Mashabiki wengi wanajiuliza, comment zimekuwa nyingi sana, kila mtu ana hamu ya kujua ni kitu gani ambacho Alikiba anaenda kukizungumzia, kwa sababu kwa sasa hivi tumekuwa tukiona kwamba Alikiba, Diamond, Harmonize ni watu ambao wanawekwa katika, ni wale watu watatu ambao wanashindanishwa sana sana. Hii ni baada ya Harmonize kujitoa WCB. Kwa hiyo kumekuwa na kama haya mashindano ya watu watatu. Umeona? Baada ya Harmonize kujitoa WCB tuliona kwamba ameanza kufanya mabadiliko mengi sana, kama vile kufollow watu ambao alikuwa hajawafollow before. Tulionaga kwamba alimfollow Alikiba na nini. So huenda ikawa Harmonize sasa hivi anamkubali Kiba na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni watu ambao wamekuwa wakiwekwa katika mashindano, watu hawa watatu, yani Alikiba, Diamond pamoja na Harmonize. Kitu gani ambacho Alikiba kesho ataenda kukizungumza ni wewe kuendelea kukaa karibu na page zako za Instagram, Facebook pale na Twitter, lakini pia kupitia Instagram page yetu pia na YouTube pia uendelee kukaa nasi ili tukwambie ni kitu gani ambacho Alikiba ataenda kukizungumza. Maswali ni mengi, kila mtu ana la kwake kichwani kwake, kila mtu anajiuliza kwamba ni kitu gani hasa. Mimi kama mimi nahisi labda atakuwa anatoa nyimbo mpya. Wewe utakuwa unahisi ni kitu gani? Kwa sababu as I said, Elements pale bwana ni sehemu ya kubang. Sasa Alikiba anaweza akaenda tu pale afa akaimba nyimbo zake za zamani kweli? Afu mwaka unaisha, huu hapa tumebakisha mwezi mmoja na wiki kadhaa ili mwaka uishe, afu atatuacha hivi hivi bila kuachia ngoma yoyote. Sio kweli, sio poa. Lazima kutakuwa kuna jambo kubwa na zito ambalo anaenda kulifanya siku ya kesho. Kuanzia saa 12 hivi atakuwa anazungumza na waandishi wa habari. Kwa hiyo wewe cha msingi ni kukaa karibu, uweze kujua ni kitu gani ambacho atakisema. Kama ataenda kwenye Wasafi Festival then okay, kama ataachia ngoma, kama atamtangaza meneja wake mpya, kwa sababu tunafahamu kwamba sasa hivi ameachana na aliyekuwa meneja wake ambaye ni Seven, yule mwanamama pale. Kwa hiyo ameachana naye na kumekuwa na tetesi nyingi sana kwamba kuna dada wa mtu fulani ambaye ni ex wake, kuna dada wa ex wake ndo amewekwa kuwa manager wa Alikiba. Kwa hiyo huenda kukawa na vitu vingi ambavyo Alikiba anaenda kuvizungumzia, lakini pia vile vile labda kuhusiana na mke wake ambaye wameachana. Ndoa yao ilikuwa ndoa moja kubwa sana, sherehe moja kubwa sana, mpaka kwenye ma TV ikawa inaonyeshwa. Kwa hiyo ana vitu vingi sana Alikiba vya kushare na mashabiki zake, vya kushare na Watanzania, vya kushare na watu tofauti tofauti ambao wanamfuatilia yeye pamoja na muziki ambao anakuwa anaofanya. Kwa hiyo tuendelee ku guess kwamba ni kitu gani kesho Ali anaenda kukizungumzia. Je, ni kuhusiana na ukimya wa yeye pamoja na kundi lake, au kuhusiana na ndoa yake yeye pamoja na mke wake Amina ambaye walibahatika kupata mtoto mmoja, ambapo ndoa hiyo sidhani kama imefikisha hata mwaka mmoja au hata mwaka mmoja na nusu, au sio? Umekuwa na maneno mengi kwamba Ali amekuwa akiishi na watu wengi ndani ya nyumba yake, kitu ambacho Amina amekuwa akiafiki, amekuwa akipendi. Kumekuwa na maneno kibao, japo alishazungumzia swala hilo hapo na kusema kwamba of course wana mgogoro yeye na mke wake, lakini hakuweka wazi ni kitu gani hasa, na kusema kwamba mama yake hahusiki na nini na nini, lakini labda kesho ataenda kusema ambacho labda alikuwa hahitaji kusema kwa muda mrefu. So labda kesho ataenda kuzungumzia hilo, au ataenda kuzungumzia kuhusiana na penseli yake ambayo anakuwa anaitafuta imeibiwa na mtu ambaye anamfahamu, alafu wanasaidizana kuitafuta hiyo penseli, au kuhusiana na tamasha la Wasafi Festival. Kwa hiyo vitu ni vingi, vitu ni vingi sana, lakini pia kuhusiana na manager mpya ambaye yuko naye. Kwa hiyo Alikiba ana vitu vingi vya kushare na sisi mashabiki, lakini pia vile vile watu ambao wanakuwa wanafuatilia muziki wa Alikiba. Kwa hiyo special announcement siku ya kesho pale mambo yamekuwa makubwa. Tamko la Alikiba ndo kitu ambacho kesho kinaenda kuhappen. Mambo ni makubwa kweli kweli, mambo yamekuwa ni mengi kweli kweli, kwa sababu tunaviona vitu vingi kwenye upande wa muziki. Kila mtu anaamua kuja na style yake, kila mmoja anaamua kuzungumza kivyake, kila mmoja anaamua kufanya kile ambacho anaona kwake yeye ni sahihi. Kwa hiyo mambo ni yamekuwa ni makubwa, lakini tunasubiri tamko kutoka kwa King Kiba. Ni kitu gani ambacho yeye anaenda kutuambia siku ya kesho. So as I said kwamba wewe niandikie kwenye comment box hapo chini, unahisi ni kitu gani hasa kati ya hivyo vitu ambavyo nimeweza kukutajia.
Either ni nyimbo mpya ambayo anaenda kuitoa, kuirelease siku ya kesho, either ni kuhusiana na ndoa yake, mke wake, ama kuhusiana na Wasafi Festival, au kuhusiana na penseli kama nilivyosema, penseli yake anaitafuta bwana we. Ila kuna watu jamani, mtu anawezaje kumuibia mwenzio penseli alafu ukawa unaitafuta wakati yeye anaitafuta na wewe unamsaidia kuitafuta? Hivi hicho kitu kinawezekana kweli? Kwa hiyo mambo ni mengi, mambo ni makubwa. So tunasubiri tamko kutoka kwa King Kiba Ali K, Ali K for real. Kesho yo kuanzia saa 12 ataenda kuyasema yote yale ambayo umekuwa ukijiuliza kwa muda mrefu, na ni muda mrefu hatujamsikia King Kiba. So endelea kukaa nasi kupitia Instagram, Facebook na Twitter ni Rick Media TZ, lakini pia kupitia YouTube ni Rick Media. Mimi naitwa Jackie Charles. Bana, hii ni E-Trending, yani Entertainment Trending.